Siku kama ya leo Aprili 7 mwaka 2012, Tanzania ilimpoteza moja ya msanii wake wa maigizo na filamu, namzungumzia Steven Charles Kanumba. Kanumba alikuwa msanii wa kwanza nchini kufanya kazi nje ya nchi na kuweza kuwavuta wageni kutoka nchi mbalimbali kuja na kuigiza Tanzania, hasa walikuwa wageni kutokea Nigeria. Msanii ambaye aliweza kufanya kazi na Steven Kanumba ni Ramsey Nouah. Kanumba pia hakuwa mwigizaji peke yake, bali pia aliweza kuwa mwongozaji wa filamu, mtayarishaji wa filamu, vile vile alikuwa mtunzi wa filamu. Kanumba alianza masomo katika shule ya msingi Bugoi iliyopo mkoani Shinyanga na aliendelea na safari yake katika masomo ya sekondari katika shule ya Mwadui na baadaye kupata uhamisho kuja jijini Dar es Salaam ambapo alisoma masomo yake ya kidato cha 4 katika shule ifahamikanayo Dar es Salaam Christian Seminary, na hapo aliweza kuhitimu elimu yake ya sekondari na kisha kuendelea na kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari Jitegemee inayopatikana wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. Kanumba alianza kazi za uigizaji miaka ya 90, lakini umaarufu ulianza kuonekana baada ya kazi zake katika miaka ya 2000 ambapo alijiunga na kikundi cha sanaa cha Kaole Sanaa Group. Moja ya kazi ambazo amewahi kufanya Steven Kanumba katika televisheni ni maigizo ya Jahazi, Dira, Zizimo, Tufani, Sayari, Taswira, Gharika na Baragumu. Lakini pia katika upande wa filamu amewahi kuigiza A Point of No Return akiwa na malkia wa filamu, namzungumzia Wema Sepetu. Lakini mwaka 2008 aliigiza filamu ifahamikanayo kama The Lost Twins akiigiza na Lucy Peter, Elizabeth Michael Lulu pamoja na Susan Remo maarufu kama Natasha. Kanumba aliweza kutoa filamu tofauti tofauti mpaka mwaka 2013 ambapo alitoa filamu ya Love and Power akiwa na Irene Paul, Pacho Mwamba, na filamu yake hiyo ilikuwa ni filamu ya mwisho Kanumba kuweza kuitambulisha katika kazi za sanaa. Nikukumbushe tu kwamba Kanumba alifariki miaka 6 iliyopita, lakini katika mwaka huo wa kifo chake alitoa kazi fahamikanayo Kazi ya Ndoa akiwa na mwigizaji Jacqueline Wolper pamoja na Pacho Mwamba. Leo tukisema tunaikumbuka siku ya Kanumba, na maanisha wasanii ambao wamewahi kufanya naye kazi. Mmojawapo anafahamika kama JB ama JB Jerusalem, ambaye ni mwandaaji na mwigizaji kutoka Jerusalem Films. Kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, JB ameandika, ni miaka 6 imepita sasa, lakini bado unakumbukwa na Watanzania, wasanii wenzako na wadau tofauti katika filamu. Ulifanya kazi nzuri na kubwa wakati wa uhai wako. Karibu filamu zote nilipenda, lakini Moses imeniacha hoi. Rest in peace Steven Kanumba. Kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram wa Rose Ndauka, yeye ameandika, Tanzania na dunia itakukumbuka daima. Ushauri wako bado tunaufuatisha. Waswahili husema rafiki wa kweli sio yule atakayekupa samaki ukiwa na njaa, bali ni yule atakayekufundisha kuvua samaki ili kesho uweze kujikidhi na mahitaji yako, hata ukiwa mwenyewe pia uweze kukumbuka ujuzi wako. Ulinifunza vyema, ningekuwa hapa. Umekuwa sababu ya kubwa ya hapa mimi nilipo. Tunakukumbuka daima milele, ameandika hivyo Rose Ndauka kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Lakini pia upande wa Gabo Zigambo, yeye ameweka picha ya wasanii watatu ambao walikuwa wanafanya kazi za filamu nchini Tanzania. Kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram wa Gabo Zigambo, ameweka picha ya waigizaji watatu kutokea hapa nchini Tanzania ambao sasa hatupo nao tena. Ameweka picha ya Adamu Kuambiana, Steven Kanumba, lakini pia picha ya Sajuki na kuandika The Three Heroes Return if it is possible. Vile vile kupitia mtandao wa kijamii wa Neema Ndepanya, ambaye ni mwandaaji wa filamu kutoka nchini Tanzania lakini pia ni mwigizaji kutoka hapa nchini Tanzania, ametumia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii na kuandika, bado unaishi kwenye mioyo yetu. Mungu wetu wa upendo aendelee kukupumzisha kwa amani. Kipaji ulichogundua leo kinafanya vizuri sana kwenye tasnia yetu. Asante kwa kuwa na jicho la kuona kipaji ndani yake. Naamini kwa mafanikio aliyopata kwa Best Actress. Hapa anamaanisha Wema Sepetu ambaye ameshinda tuzo ya sinema zetu. Nikukumbushe, katika usiku wa tuzo za sinema zetu, Wema Sepetu alisema kwamba Kanumba ndiye mtu wa kwanza kuweza kugundua kipaji chake. Hivyo tuzo hiyo aliyopata kama mwigizaji bora anaitoa shukrani kwa Steven. Moja ya mtu ambaye ameandika katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuhusiana na Steven Kanumba ni mshindi wa tuzo za sinema zetu International Film Festival kutoka katika mwigizaji bora wa kike mwaka 2018 hadi 19. Namzungumzia Wema Isaac Sepetu. Katumia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuelezea hisia zake kuhusiana na Steven Kanumba, huku akimtaja kwamba ni moja ya mtu ambaye aliona kipaji ndani yake, akamshika mkono na akamfikisha alipo. Japokuwa Wema alikata tamaa, lakini aliamini Ipo siku atafanikiwa. Wema Sepetu ameandika hayo katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, lakini pia Wema ameongezea kwamba ni kwa muda nilikata tamaa, ila kwa sasa naona hapana, sina sababu ya kufanya hivyo. Nitaenzi jina lako siku zote za maisha yangu, na kwa kufanya hivyo nitafanya kazi kwa bidii na kukutaja kwenye mafanikio yangu, maana wewe ni sehemu kubwa sana kwenye sanaa yangu. Endelea kupumzika kwa amani baba yangu, you will always live in my heart until we met again. Wema Sepetu ameandika maneno hayo katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Hayo ni baadhi ya maneno aliyoandika Neema Ndepanya kumshukuru Kanumba kuweza kugundua kipaji cha Wema Sepetu. Lakini pia upande wa mtandao wa kijamii huo huo wa Instagram kutoka kwa mwigizaji Mona Lisa ameandika kwamba I miss you Januari 8 mwaka 1984 hadi Aprili 7 mwaka 2012. Note, usiweke tangazo kwenye posti hii. Mona Lisa amewataka mashabiki zake siku ya leo wasiposti tangazo lolote kuhusiana na yeye kuweka picha ya Steven Kanumba na kuandika I miss you. Hizo ni baadhi ya posti kutoka kwa mastaa mbalimbali wa filamu hapa nchini Tanzania walioandika kuhusiana na Steven Kanumba ambaye amefanya kazi na Watanzania lakini pia na wasanii wengine kutoka nje ya Tanzania. Utaikumbuka filamu ya Dar to Lagos aliwahi kuigiza Steven Kanumba? Ndiyo, nadhani mnaikumbuka barabara hii aliyoigiza na waigizaji tofauti kutokea Dar pamoja na waigizaji kutoka Lagos, nazungumzia Tanzania na Nigeria. Vile vile She Is My Sister aliigiza na waigizaji kutokea hapa Tanzania, lakini pia aliigiza na mwigizaji kutokea nchini Nigeria. Vile vile Kalole Sanaa Group ni moja ya sehemu ambayo Steven Kanumba aliweza kuonesha kwa uzuri kabisa kipaji chake cha sanaa. Hayo ni baadhi ya mambo kuhusiana na Steven Kanumba ambaye sasa hivi anatimiza miaka 6 tokea atutoke. Endelea kuwa nasi ili uweze kufahamu mengi kuhusiana na vitu mbalimbali. Mimi naitwa Lati Latty.